Polisi mjini Mombasa wamemnusuru mshukiwa anayetuhumiwa kuwa miongoni mwa genge lililotekeleza mashambulizi dhidi ya raia katika mitaa ya Junda, Mshomoroni na vilevile Mtopanga jana jioni. Kulingana na OCPD wa Kisauni Julius Kiragu, mshukiwa huyo atawasaidia maafisa wa polisi kutegua kitendawili cha usalama na magenge hayo hatari mjini Mombasa. Francis Mtalaki anatuanzishia taarifa zetu kuanzia Mombasa.
Hali ya wasiwasi imetanda katika mitaa ya Junda, Mtopanga na Mshomoroni, eneo bunge la Kisauni, kaunti ya Mombasa. Hii ni baada ya wenyeji kumtimua mshukiwa wa genge linaloaminika kutekeleza mashambulizi hapo jana. Wenyeji waliojawa na hamaki nusra wachukue sheria mkononi, lakini polisi waliingilia kati na kumnusuru mshukiwa huyo.
We have dominated the area. As we are talking saizi askari wako ground, there's nothing. Completely nothing. Wasiwasi tu ndio iko na watu, lakini nawashua hakuna chochote ambaye kitatokea.
Walinda usalama wanaamini kuwa kukamatwa kwake kutasaidia pakubwa kufichua wahusika na wafadhili wa magenge hayo ambayo yamewaacha wakazi katika njia panda kuhusu usalama wao.
Ni wadogo sana. Sasa sijui kama walikuwa wamekula vyao, maanake mtu hawezi fanya vile kwa akili yake, kuna kitu amekula.
Hakuna usalama. Kama hilo linaweza kutukia na si usiku, around 5 kitu hiyo inaweza tukia, kumaanisha hakuna usalama.
Remember this thing happened mchana time kama hizi, so kuna mtu alimuona, kuna watu wale vijana walionekana and members of the public from the area wameweza kuidentify that man.
Watu zaidi ya 10 wanaendelea kuuguza majeraha hospitalini huku washukiwa watano wakiuawa na maafisa wa polisi hapo jana. Tandabelua la usalama kaunti ya Mombasa linaonekana kuwakosesha wengi usingizi, ikizingatiwa kuwa chanzo cha haya yote ni kulipiza kisasi kwa mmoja wa washukiwa aliyeuawa na maafisa wa polisi. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.